Tanga. Kamata chuma hiyo, ongeza bana. Nimekupa abiria wengi wanani wale. Abiria korogo nimekupa kibao. Aya, aliona kibasi mara moja tuondoke. Chombo ni Rakibu Luxury. Aliona kaona Tanga mara moja kibasi. Mwenye macho ambiwi tazama. Utamu wa kazi ni maua. Asante tajiri yangu.
Okay, mnaotufuatilia kupitia Ebeneza24 TV, tunamaanisha YouTube, Instagram na Facebook na wote kule ambapo sisi ni mabingwa wa kufanya mambo matatu: tunakuburudisha, tunakuelimisha, lakini pia tunakupa habari za kila itwapo leo. Na hapa tuko Mgagao, na Mgagao haijawahi kumwacha mtu salama. Tuna nini leo Mgagao? Tuna mtu mmoja anaitwa Bonge Mwepesi. Anafanya shughuli gani na nini ambacho anacho kwa ajili yako mtazamaji wetu? Eh bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Hebu tuambie kwa majina yako kabisa, yale ambayo wamekupa baba na mama, unaitwa nani?
Mlaki Isa Msangi.
Mlaki Samsaki, tuanzie hapo sasa. Wanakuita kwenye mitandao ya kijamii hasa kule TikTok wanakuita Bonge Mwepesi. Kwa nini Bonge Mwepesi?
Mimi ni mwepesi kama Pepsi, sio mzito kama kitimoto au mwepesi kama kitenesi.
Nini yani lilikuja kujaje hili Bonge Mwepesi?
Kwa sababu ni bonge alafu ni mwepesi, shughuli zangu nafanya chapu kwa haraka. Hazinaga mbili kwenye moja.
Ya, ni kijana ambaye amejizolea umaarufu mkubwa kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo TikTok, lakini pia kule Facebook. Tuanze ni tunaona unafanya kazi ya conductor kwa bashisha kubwa sana. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo hasa wakati unafanya shughuli zako za conductor?
Changamoto nazo kutana nazo, kuna maneno mengine unatoa, mwingine anakuambia kwa nini wewe ni mjinga, unaongea vitu gani, hatukuelewi. Kwa hiyo ndio hivyo, wengine wanakudharau. Kwa hiyo unapambana na maisha yanaendelea.
Vipi kuhusiana na familia, umeoa?
Ndio nimeoa watatu.
Una watoto wangapi? Dini yenu ya Kiislamu mnaruhusiwa kuoa zaidi ya mke mmoja. Vipi hilo likoje kwako?
Natafuta wa kuongeza bado sijapata, lakini Mungu akinijalia inshallah, kwa sababu ndo ndoto zangu nitaoa.
Familia yako, wazazi, mke, watoto wanakuchukuliaje wanapokuona kwenye mtandao wa kijamii hasa wakati unapiga debe?
Sasa hivi wanachukulia ni kawaida na ni mazingira ya kazi, kwa sababu ni kazi inanipatia kipato na maisha mengine yanaendelea.
Wako watazamaji ambao wanakutazama kupitia kipindi cha Mtaa kwa Mtaa kutoka Ebeneza24 TV, nini wito wako kwao?
Waendelee kunisupport, wanifollow, wa like na comment.
Okay.
Tuendelee kuwa pamoja,
Labda ni kitu gani hasa ambacho unaweza kuwaambia Watanzania hasa wale ambao wanatufuatilia hivi sasa kutoka maeneo mbalimbali, wale ambao hasa wale ambao ni wa Mgagao lakini wako nje ya Mgagao?
kwa sababu mimi ni ndugu yao, wanaonifahamu, wengine wasionifahamu. Kwa hiyo mimi cha muhimu sana sana nachokiomba, waendelee kunifollow, wa comment, wa like. Kama kuna mtu mwenye tangazo lake fresh, mimi kiroho safi na amani, amani iwepo, kwa hiyo maisha yaendelee.
Waswahili wanasema nabii nyumbani ya kubariki. Vipi hilo kwako likoje sasa nyumbani?
Wako kibao tu nikataa hapa hapa nyumbani.
Okay.
Wakuta kuna watu wengine akija kupiga na mimi picha anasema ana kitu huyo, mara si mtu tuko naye hapa, anamuonaje, anapiga naye picha. Kwa hiyo kila mmoja anatoa maneno yake kwa jinsi yeye anavyojichukulia moyoni.
Vipi hii inakuvunja moyo au
Haijawahi kunivunja moyo kwa sababu hanishtui.
una neno gani la kuwaambia yale maneno yako kuntu wale ambao wanakupiga vita huli wanakujua, unawaambia neno gani?
Anayekupa dharau zichukue kaa nazo, siku ikifikia naona zimrudishia.
Hebu rudia tena.
Anayekupa dharau zichukue kaa nazo, siku na yeye kutana naye kaa namna gani, vipi, unazimrudishia.
Eh bwana, maneno kuntu hayo, anayekupa dharau zichukue, zijaze kabisa, alafu kuna siku utamrudishia. Sio maneno yangu hayo, ni maneno ya Bonge Mwepesi. Unaona kuwaambia watazamaji wetu?
Mimi kwenye akaunti yangu nawakaribisha sana, waendelee kunifollow, nilichowaomba comment, like, na yeyote mwenye kazi mimi napokea popote, napiga kazi na nafika popote.
Bwana, sisi Ebeneza24 TV hatujawahi kupoa, hatujawahi kuboa, na leo tumekuwa tukusogezee mtoto nyumbani kabisa. Hapa leo nilikuwa nachezea uwanja uliotukuza, uwanja wa nyumbani kabisa. Wewe ambao unatutazama, inawezekana kabisa kuwa unafahamu kabisa kule ambapo sisi kama Ebeneza24 TV tulipita na kupenya, na leo tunamiliki vitu kuntu, vitu vingi, lakini hatuwezi kuwasahau wadau wetu wa kweli kabisa kutoka ndani na nje ya pande hizi za Mgegau. Na leo tumekutana na kijana nyumbani kabisa, tukaamua sio vyema tuamue kuwasapoti, kumsapoti na wale watu wa nyumbani kabisa, kuendelea kuwasapoti. Sisi ni Ebeneza24 TV tunasema hivi, define your tomorrow. Endelea kubaki nasi, asante sana.